Aya yetu ya msingi Kutoka sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 11. Kutoka sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 11. Kutoka sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 11. Kuna mambo ya msingi sana ambayo unapaswa kuyafahamu. Mungu ni Mungu wa kututoa kutoka hali moja duni kwenda hali nyingine njema zaidi. Ukiwa unapatana naye, ukiwa unamheshimu, ukiwa unamwabudu kwa roho na kweli, ni Mungu anayekuinua kutoka chini na kukupeleka mahali pa juu, kukuneemesha, kukupa baraka. Haijalishi vipindi vinakuwa ni vigumu, lakini Bwana anakusaidia, anakuwezesha, anakuneemesha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Ukianza kusoma kuanzia aya ya 8, tunaambiwa maneno haya: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa sababu hiyo lazima tuamue nini cha kufanya. Yaani maisha yanapokutazama wewe, yanakuona una uwezo wa kuyakabili, lakini yamejipanga kwa namna ambayo yatakufanya wewe uwe unajiona duni wakati una nguvu. Sikiliza vizuri, anasema hivi mfalme, angalieni, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Nani hodari hapa? Ni Misri au Israeli? Israeli ndio anayo nguvu. Changamoto unazozipitia kwenye maisha zinajua, ukiamua unatoka kwenye hizo changamoto. Yaani changamoto zenyewe zinaelewa vizuri kabisa kwamba siku utakapoamka akili yako utavuka. Kama ambavyo Farao anaelewa na watu wake wanaelewa na wanaangalia kwamba Israeli ni watu wengi tena wana nguvu kuliko wao. Angalia maamuzi anayoyachukua. Anachukua maamuzi gani? Anasema haya na tuwatendee kwa akili. Kwa kuwa wana nguvu kuliko sisi, hawa sio kwenda nao kwa nguvu, tutumie akili. Mwenye nguvu kuliko wewe haumwangushi kwa kutumia nguvu, unamwangusha kwa kutumia akili. Kwa hiyo maisha huko nje, shetani alivyopanga mbinu zake, amezipanga kwa akili. Huwa anawaambia watu, mtukane matusi yote unayoweza kumtukana shetani, lakini usije ukathubutu kumuita hana akili. Sifa yake ya kwanza kwenye Biblia, naye nyoka alikuwa mwerevu. Namna ambavyo watu wanataka kuharibu maisha yako, wanajipanga sana. Namna ambavyo shetani anataka ukae kwenye hilo eneo, anajipanga kwa akili. Haji tu hivi holela holela, anajua una nguvu, anajua uwezo unao, ukiamua utatoka. Sasa ni lazima aje kwa namna nzuri, laini ya kukubembeleza, ili wewe ndio uamue kusema sasa hapa siondoki, hapa hapa nitakaa. Kwa sababu wewe ukifanya maamuzi tofauti na anachotaka yeye, hata kuweza kukuweka hapo. Lazima akutengeneze kwenye hali ambayo utaamua sawa na anavyotaka, kwa sababu nguvu yote iko ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa kwa kuwa wana nguvu, tuwatendee kwa akili. Na sisi tumebakishwa kwenye eneo moja kwa akili. Tunazunguka kwenye eneo moja la maisha kwa akili. Sio kwamba hatuna mitaji ya kufanya biashara, tunayo. Lakini shetani anakupa akili hii, Anakufanya uone ni heri ulipe bando ya Star Times au DSTV kabla ya kununua luku. Kwa hiyo unatoa shilingi 21,000, unalipia bando yako, alafu baada ya siku 3 unakushangaa umeme umekatika pa. Kuna mahali anataka ubaki ukae. Haji kwa nguvu kukulazimisha, anakubembeleza taratibu taratibu. Anatumia akili. Nendeni mkaangalie TV zenu vizuri. Ni tangazo lipi la pombe ambalo wameweka mlevi anajitapikia, anajikojolea? Wanaweka watu smart, wazuri, wenye mvuto, na ile chupa ya bia inadondoka maji. Tembelea matangazo yote mjini hapa ya sigara. Kama utakuta sigara inatoa moshi, kakague, hutaona hata siku moja. Ni paketi nzuri ya sigara na kijana mzuri anatabasamu pembeni. Akili. Ndivyo tunavyotendewa ili tubaki kwenye hilo eneo. Fikiri katika bango hilo kubwa, yale maandishi ya onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, yameandikwa kwa herufi kubwa kuliko nyingine, lakini hamna mtu anasoma hayo. Kwa nini? Akili inayotumika kutubakisha kwenye maangamizo ni kubwa mno kuliko tunavyofikiri. Akili atakayotumia shetani kukuambia usije kwenye semina ni kubwa. Atakwambia, Mama Magaya, unajua mzee Magaya akirudi atataka kula. Sasa wewe umeenda kukaa kule unasikiliza semina, ni heri upike chakula. Kumbe njia ni nyepesi tu, wahi kurudi, pika vizuri kabisa, kifunike kwenye hotpot hapo, andika, sweetheart, nimeenda kwenye semina, chakula hiki kimeombewa. Akirudi mwenyewe ataona muujiza, na wewe umepata unacho hitaji. Jina la Bwana lihimidiwe. Anakutengenezea mfumo wa fikra ipite ndani yako, uone kwamba haya mambo hayafai. Kwa hiyo unaamua kubaki hapo hapo. Kila siku utajikuta we ni mtu wa excuses. Mvua inyeshi, ni manyunyu tu yako nje, uko kitandani, unachelewa kwenda kufungua duka, unasema inanyesha sana. Alafu ukitoka unasema kumbe ilikuwa ni manyunyu tu. Wateja 15 umewakosa, unabaki kwenye mzunguko ule ule. Anatumia akili nyingi kukubakisha pale pale. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Twende taratibu. Anasema wasije wakaongezeka. Changamoto anayoipata shetani ni kuona kanisa linakuwa linaongezeka. Ndio maana unajikuta ni mzito kumwambia jirani yako twende tukasali ili muwe wengi kanisani. Ukija unajifariji tu, unasema si hata wawili au watatu, Bwana anasikia. Umefanya injili? Umewaambia watu? Umewaita kwa Yesu? Hataki ukue kutoka kwenye mtaji wa 150,000 kwenda 200,000. Anataka ufarijike ubaki kwenye 150,000. Na biashara ya mzunguko wa 150,000 anakufanyia iende vizuri. Yaani unaona tu inaenda vizuri, inaenda vizuri, ila ukitaka kuongezeka anakuvuta kidogo nyuma. We rudi. Ongezeko kwake ni changamoto. Hapendi kutuona tunaongezeka. Hapendi kutuona tunazidi. Hoja ya Farao anasema ni wengi kuliko sisi. Kwa nini wawe wengi kuliko sisi? Na ndio utagundua sasa kizazi cha sasa hakifanyi injili kamilifu kuwaita watu kwa Yesu. Tunaangaliana wenyewe na sisi wenyewe tuliopo hapa tunaanza kupigana ili tutawanyike. Hatutaki ongezeko. Weka angalie popote unapotaka kuongeza kitu, vita inakuwa ni kubwa, mahangaiko yanakuwa ni mengi popote pale.
Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Wanatakiwa kukaa hapa siku zote, kwa sababu Misri alizoea maji ya kuoga naletewa na Mwisraeli, kucha nakatwa na Mwisraeli, anayefua nguo zangu Mwisraeli, anayenyonyesha watoto mimi nikijifungua Mwisraeli. Si mmeona Mama Musa anakodiwa akanyonyeshe mtoto? Maana yake ilikuwa ni biashara na analipwa. Kwa hiyo ilikuwa na maisha ya raha hujapata kuona. Hata pale unapofanya kazi, bosi anafurahi uwepo wako, anafurahia uendelee kuwepo hapo. Na sio kwamba huna nafasi ya kutoka kwenda kwingine, ni maamuzi tu na mipango. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ndiyo tunayotakiwa kuitafuta, tutoke. Maana shetani anataka tubaki hapo, tu relax hapo. Ukishajenga nyumba moja, anakuaminisha ya kwamba ya pili huwezi jenga. Ukishanunua gari moja, anakuaminisha kwamba hakuna uwezo wa kununua nyingine ya pili. Kuna vitu amekwambia ukishapata ndio basi hapo, yani kaa hapo hapo ndio hicho umeshapata, utaenda level nyingine. Hataki utoke kwenye hilo eneo. Na sisi tunataka tumuombe Mungu katika hizi siku 30, Mungu atuongoze tutoke, twende hatua nyingine. Jina la Bwana lihimidiwe. Tukae chini, tujitafakari, tujitazame, kila mtu ayaangalie maisha yake kwamba tuko kwenye hatua gani sasa, kiuchumi, kiafya, kiroho, hatua yetu ni ipi? Alafu tuanze kupiga hatua kuelekea hatua njema zaidi kuliko ile iliyokuwepo mwanzo. Yaani mwaka huu uwe ni mwaka wa tofauti kwenye maisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Aya ya 11, basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Kwa sababu walifungwa wakakaa hapo, matokeo yake Farao akawatumia kwa ajili ya faida yake. Wanaojenga hii miji ni nani? Ni Waisraeli. Wana maisha yao, wangaliweza kuyaishi, lakini wamewekwa mahali fulani, wanaishi hapo tu, hawana muda wa kuangalia mambo ya maisha yao wenyewe. Jina la Bwana lihimidiwe. Hii tabia ndiyo ambayo shetani anatuchezea nayo miaka kwa miaka. Mwangalie huyu ndugu katika Mwanzo sura ya 30 aya 25 hadi ya 26. Mwanzo sura ya 30 aya 25 ni mpaka aya ya 30, sio mpaka 26. Mwanzo sura ya 30 aya 25 hadi ya 30. Uyaangalie haya maneno vizuri kwa karibu. Huyu ni baba wa familia. Biblia inasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu kwenye nchi na kwenye nchi yangu. Naomba niende kwetu na kwenye nchi yangu. Kwa nini anafikia uamuzi huu wa kutaka kutoka? Kwa sababu amepata akili. Akili gani amepata? Twende taratibu. Biblia inasema hivi, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Alafu anaongeza kusema, Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Hivi vyote nilivyo navyo ni kwa ajili yako. Umeamka saizi ndio unataka kukimbia ndugu yangu, basi ni fadhili tu. Kama nitapata fadhili machoni, hebu kaa. Kuvaa kwangu vizuri ni wewe ujue, kula kwangu vizuri ni wewe ujue. Lakini huyu anayetengeneza hayo hakuwahi kuwaza kabla kwamba kuna hatua ya kupiga, ila neema imemshukia sasa, anaona kuna hatua napaswa kupiga, nitoke hapa nilipo. Mzunguko huu unatosha, mahangaiko haya yanatosha. Ndipo tunaambiwa maneno haya, Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Mwenye nguvu mwendee kwa akili. Sasa taja basi mshahara. Unafurahia kuongezwa 50,000 pale juu. Sema kiasi gani mimi niko tayari kutoa. Sikiliza hoja ya Yakobo. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Maana yake imefika mahali amepata akili. Anamuuliza maswali ya msingi. Wewe umeshafahamu namna ambavyo mali yako na wanyama wako walivyokuwa kwangu. Alafu anaongeza kusema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja. Anapiga hesabu, anaona huyu mtu alinikabidhi vimbuzi vichache, vikondoo vichache, mbona tena kumetokea haya yaliyotokea? Mbona kumetokea hivi vilivyotokea? Anasema hivi, mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akubariki kila, akakubariki kila nilikokwenda. Aliyeenda ni nani? Sikiliza vizuri. Bwana akakubariki. Yani Yakobo ndio anamwambia mjomba, Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Aliyekuwa anaenda ni nani? Alafu anayebarikiwa? Anko kule ndio anabarikiwa. Iseti maiki vizuri, sauti itaingia. Anasema hivi, basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Umeona swali lake la msingi? Amegundua kwamba anapitwa, anachelewa. Ndio anasema hivi, kwani mimi nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Ameangalia hali yake ya uchumi, ameona imefika mahali pagumu sana, imefika mahali pa ajabu mno. Kwa hiyo anatamani kuona ilika, anakwenda kwenye hali nyingine ya maisha. Anauliza swali la msingi, nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Na sisi tufike mahali katika siku hizi 30 tujiulize tena swali, tutaangalia lini mambo yetu wenyewe? Tutapigaje hatua kwenda mbele? Inawezekana umekuwa unalisha familia za watu. Utaniuliza nalishaje familia za watu? Kama ukienda kununua pombe ukalewa, lisha mwenye baa, kawachunguze wengi kama wanakunywaga walewe. Ona kwenye hiyo baa utawaona wakiwa wanarekebisha paa, anafunga TV. Kaangalia watoto wake wanasoma wapi, kaangalia wanavaaje, kaangalia wanakulaje nyumbani. Alafu ni wewe ndio unazichanga bukubuku zako unampelekea, kasomeshe vizuri watoto, kavishe vizuri mke wako, wakati wewe kwako huku umemwacha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Wewe unaendelea kupakia sumu ndani, kupakia sumu ndani, alafu unafika mahali maisha yanagonga mwamba ki, huna pa kwenda, umechoka, afya imeharibika, unabaki na mahangaiko ya kutosha, masumbuko mengi, hujui ufanye nini tena. Ni kwa sababu ulichelewa kujiuliza swali kama hili, nitayaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Yakobo ameamka mapema, ameona huu mzunguko wa maisha sio sawa. Nimeshamtumikia mjomba muda mrefu, mali yake inaongezeka mikononi mwangu, lini niangalie yangu mwenyewe? Nguvu yetu nyingi imetumika kujenga miji ya watu wengine, imetumika kujenga maisha ya watu wengine. Sisi wenyewe ya kwetu hatuhangaiki naye, tumebaki tuna wafanyia wengine. Niliuliza swali hapa, piga hesabu ya fedha uliochangia kwenye sherehe, Alafu piga hesabu ya fedha uliotumia kumtunza mtoto wako ndani ya mwaka. Angalia tu nguo ulizomnunulia, kiwango cha chakula alichokula ndani ya mwaka, mafuta uliyomnunulia, mahali anapolala. Ukichukua fedha za sherehe, pengine ungemtengenezea room nzuri sana, akalala akawa na afya njema. Unajua mahali unapolala panachangia maisha ulionayo. Tutazungumza huko mbele vizuri. Panachangia asilimia kubwa. Kiwango cha stress ndani yako, msongo wa mawazo unatokana na mazingira unayoishi. Niliwaambia hapa, kama ofisini kuna kiti kibovu na hela unayo, ni heri ununue hicho kiti ukiweke, kwa sababu ni amani ya moyo wako. Utajikuta unakaa kwa shida, huipendi ofisi, huwezi kufanya kazi. Nisema hapa, una nyumba ya kupanga, unaishi kwenye nyumba ya kupanga, na kuna watu za mzao za kufagia choo hawafagii. Ni heri ufagie ili uingie kwa uhuru na amani kuliko kukaa na moyo ulioinama wenye mawazo, maisha yako yasiende. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunaposafiri hivi, nahitaji watu ambao wako tayari kuanza kuyaangalia mambo ya maisha yao wenyewe. Watu ambao wako tayari kujijenga wao wenyewe. Muda umepotea sana, tunawekeza kwingine. Imefika saa sasa uwekeze kwenye maisha yako na watoto wako na nyumba yako. Wababa tunaachaga tip tunakoenda kunyoa, kwa sababu tu amekushika tu masikio vizuri, amekusuuza kichwa, unajisikia tu hii 1000 ni iache. Mara 10 ni 10,000. Samaki kilo 1, watoto kamepata afya. Wamama wanawacheka wa baba, na wao wana vijana wanawapaka rangi kucha. Bwana asifiwe. Unashangaa tu, yani hujasukumwa popote, amekutenda kwa akili, unatoa fedha. Mtu anayesema hana mtaji lakini ana uwezo wa kununua kipande kimoja cha movie, kimoja cha shilingi 200, alafu series anayoangalia ina vipande 1000 na kamaliza vyote, maana yake ni shilingi 200,000. Mtaji kamilifu kabisa Arusha hii unafanya biashara. Si mmeangalia Chakori ina vipande vingapi? Ukinunua 200 200, wewe unafikiri kwa nini wale vijana wa studio wako studio na maisha yanaenda na wananunua maspika makubwa? Ni wewe unamchangia. Alafu unatembea mtaani, sina hela, ni umeamua kukaa hapo ulipo. Hali ni ngumu ya maisha, ni wewe ndio umeamua kukaa hapo ulipo. Siku ukipata akili ya kutoka, utaenda mbali sana. Baada ya hii akili tutapita huko ndani kuangalia nini kilitokea baada ya hii, wakati tunaendelea na masomo haya. Huko ndani huko, huyu alipopata hii akili ndio akaanza kusema, sasa kwa kuwa umenipa nafasi ya kusema mshahara wangu, mimi sitaki mshahara, ila kuna jambo nitakwambia. Ndio akatokea hapo hapo akamwambia, sasa kila mnyama atakayezaliwa na mabaka baka na milia milia wa kwangu, atakayezaliwa na rangi moja kaa naye. Alafu akaingia mbele za Bwana, Mungu, tumekula agano kwamba utanifanikisha, kitakachozaliwa kitoke hivyo. Tangu hapo maisha yanabadilika. Ndipo Yakobo baadaye anasema, nilitoka nyumbani na kuvuka Yordani nilikuwa na fimbo tu, lakini narudi nyumbani nikiwa na matuo mawili ya mifugo. Na sisi tutembee hizi siku 30 tufike mahali Mungu ametuandalia. Tusibaki kule tulikokuwa. Tunavyo vingi vingi mno, vingi sana vya kufanikisha maisha. Wanaoangalia kufanikisha maisha huwa wanaangalia tutaongeza nini, sio tutatumiaje. Tukikaa hapa wengi tunatumia zaidi ya tunavyo.
Tukianza kuhesabiana hapa, kila mtu ana deni. Kwa nini tumeenda kwenye madeni? Kwa sababu tumetumia zaidi ya tunachopata. Unajua kabisa hutapata 200,000 kwa mwezi, lakini unakuwa na ujasiri wa kumkopa mwinjilisti 200,000. Na unajua kwa hakika hutaipata. Na katika hicho kidogo unachopata ndio uendeshe na maisha. Tumekuwa na mzunguko fulani wa maisha umekaa na sisi siku zote, tunatembea hapo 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 hapo. Na Mfilisti na Misri walitaka kuhakikisha Israeli wanabaki pale pale, hawatoki, ili waendelee kuwatawala kadri wanavyoweza. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Nikuonyeshe dhana nyingine, dhana nyingine katika Marko. Marko sura ya 5 aya 25. Masomo mengi ninayofundisha huwa siachi kuzungumza habari za huyu mama, ikiwa ni imani. Na katika somo hili amerudi tena ili tumwangalie tena kwa upya. Marko sura ya 5 aya 25 hadi ya 31. Tunaandikiwa maneno haya, nasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Miaka 12. Mfumo wa maisha ni ule ule. Fikiri miaka 12 mtoto ameshakuwa. Ni uko pale pale. Kama ni biashara inazunguka vile vile. Maisha ya nje yamebadilika, hali za nje zimebadilika, lakini wewe duara lako liko hapo hapo, liko hapo hapo, liko hapo hapo, liko hapo hapo, haukui, hauongezeki. Kwa nini ametembea miaka hii yote 12? Tunaambiwa vizuri, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Alikuwa akienda kwa madaktari wengi wa mtibu. Akiamka asubuhi, shosti yake anamwambia Seriani Ngaramtoni bwana. Pale ana daktari bingwa, anaenda anajaribu. Akifika, wewe wamekwambia Seriani Ngaramtoni, Seriani ya mjini. Kule Ngaramtoni unafikiri kuna kitu? Wataalamu wote si wanatoka huku mjini ndio wanakuja kule. Anaenda na hapo anajaribu. Yani wewe unahangaika na Seriani. KCMC kwanza pale pana chuo cha madaktari hapo hapo. Anajaribu haponi. Anaambia oho, KCMC huku madaktari wako kule jijini Dar es Salaam. Nenda Moi bwana. Anapiga hatua, hakuna. Miaka 12 anapita kwenye mateso. Biblia inasema hivi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Maana yake shetani alimwekea mtego kwa akili wa kuchota kila alicho nacho, kila alicho nacho, kila alicho nacho, vyote vikaishia kwenye ugonjwa. Anasema kusimfae hata kidogo, hata kidogo. Lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya. Kila anajaribu wapi, hali inazidi kuwa mbaya. Akitafuta upenyo wapi, hali inazidi kuwa mbaya. Biblia inasema hivi, aliposikia habari za Yesu, turning point, kuna mahali pa kutokea. Ukipapata hapa, maisha yanageuka. Miaka 12 inakuwa si kitu tena. Shida yetu ni nini tunakisikia? Wengi hatumsikii hata mama anaposema. Anasema vijana jitahidini kujiajiri. Sisi tunasema hii serikali haiangalii watu wake. Ameshasema sikia ujue kwamba hakuna upenyo, ili uanze kujipanga kwa namna nyingine. Lakini changamoto sisi tunasikia kuajiriwa na serikali, wakati serikali yenyewe imeshatamka kitu kingine, na wakati inasema tusikii, kwa sababu tunalolisikia. Kwa hiyo tunabaki tunang'ang'ana pale pale, tunang'ang'ana pale pale. Kuna mambo uliambiwa zamani umeyashikilia. Wale wazee mliosoma habari ya Abunuwasi, mnajua namna Abunuwasi alivyokuwa, si ndio? Bwana asifiwe. Si mnajua maisha ya Abunuwasi alivyokuwa? Alikuwa anakata mti na amekalia tawi. Akaambia Abunuwasi, utaanguka.
Akasema mimi sitaanguka. Haya, kakata mti, kakata mti chini. Akasema huyu aliyeniambia nitaanguka, kwa kuwa alijua nitaanguka kabla sijaanguka, atakuwa anajua na siku yangu ya kufa. Akaanza kumtafuta. Akasema niambie nitakufa lini? Akamwambia mimi sijui. Umeniambia nitaanguka kabla sijaanguka, nikaanguka. Niambie sasa nitakufa lini? Akamwambia ulivyokuwa umekaa kwenye mti ilikuwa ni mbaya. Sasa wewe unajua. Yule bwana akaamua kumdanganya. Akamwambia siku utakayoanguka utakuwa umepanda punda, punda atakuwa anakimbia. Punda akikimbia sana utadondoka. Ukisha dondoka nakufa. Kwa hiyo bwana wa watu akatembea anasubiria. Siku kweli kapanda punda. Punda akaanza kukimbia, akadondoka. Abunuwasi hakufa. Lakini kwa kuwa alikuwa aliambiwa ukidondoka ndio umekufa, akalala. Atulia kimya. Alilosikia kalishika. Watu wanamuamsha, wanamuamsha. Haamki na anasikia, sio kwamba asikii, ila aliambiwa ndio umekufa. Kwa hiyo anajua hapa ndio niko kwenye umarehemu, ndio huu sasa. Yani yule bwana kwa bahati nzuri akapita tena. Baada ya watu kumpiga piga, fanyaje? Akamwambia jamani nini? Akasema kuna mtu kadondoka hapa inuki. Akamwambia ni nani? Kumwangalia akakumbuka. Akamsogelea akamwambia Abunuwasi, barapanda imelia, Yesu amerudi. Ndio jamaa anaamka sasa. Anasema si huko kuzimu anachapa fimbo. Ita, wanakuita tu. Na sisi tumelala hivyo. Kuna habari tulikuwa tunazisikia. Tunasikia kwamba hatutafanikiwa. Tunasikia kwamba sisi ni maskini. Tunasikia kwamba hatutaweza hiki, hatutaweza hiki. Na pengine wazazi hata mnapolea watoto unawaambia kabisa daraja letu sisi ni hili, hili, hili. Kuna lile kule, lile ni la wale kule. Hata tukija kwenye utoaji kanisani tunajipanga kwa mafungu. Tunasema wale ni wa wale kule. Yaani unajiambia, matokeo yake unajikuta utoki mahali ulipo kwa sababu kuna sauti unaisikia. Hata kama mlango uko kwenda, unabaki hapo hapo. Uweke mtaji, unabaki hapo hapo. Unasema sio sisi, hizi ni za watu wengine. Kuna watu hapa wanaamini kwamba wao hawawezi kabisa kufanya biashara kabisa. Amekaa anajua kabisa mimi hata nikifanya biashara haitafanikiwa. Kwa maisha amekaa hivyo, anajua sitafanikiwa popote nikiwekeza. Angalia tu kwenye familia yako, waangalie watoto ulionao. I say, hebu uanze biashara. I say, huko kuna hasara huko. Biashara gani? Fuga fuga basi. Tunaona wazee mnavyohangaika na majani hapa sijui na nini. Anafunga huo ukurasa, anaamini haitakaa itokee. Na kuna wengine wapo wanafanya hicho hicho na wanaishi vizuri, wanakula vizuri, maisha yanakwenda. Kwa nini? Namna wanavyosikia huko ndani. Kuna namna umeambiwa hapo ofisini, unajiona we ni wa daraja hilo tu, hilo tu, utapiga hatua, utapiga hatua. Kuna namna mtaani huko kuna sauti inaendelea kwamba hamtajenga kwa kiwango hichi. Kwa hiyo mmejiwekea madaraja kabisa ya maisha yanatuzuia kutoka kwenda ng'ambo nyingine. Huyu mama amekaa kwenye hizo sauti miaka mingi. Imefika muda aliposikia habari za Yesu. Siku hii sikio lilisikia. Aliposikia, Biblia inatuambia maneno haya. Alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema yeye mwenyewe anajiambia, hakuna mtu anayemwambia, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mama, umeshahangaika na vidonge vingi, leo hii imani inatoka wapi? Masikio yamesikia kitu kipya. Jina la Bwana lihimidiwe. Tutaendelea kukaa hapa tulipo kulingana na kiwango chetu cha kusikia. Ukiweza kuvunja Uwezo wa kusikia wa zamani ukavikwa uwezo mpya, utajikuta unafanya maamuzi mapya. Hii haikuwa ibada ya uponyaji, nataka mnielewe vizuri. Nyinyi mna neema, tumeandaa semina ya kutoka, ndio unafanya maamuzi. Huyu mama hakuandaliwa ibada ya uponyaji. Yesu hakuwa ameandaa kongamano la uponyaji. Yesu alikuwa anaenda kuponya mtu mwingine, alafu yeye anajipangia muujiza ambao haujawahi kuwepo. Tafuta kwenye Biblia kabla, nani alienda kugusa pindo? Sisi miujiza yetu yote ni copy na paste, kwa sababu kuna maji na mafuta, wote tunaelekea hapo. Tunabadilisha tu modality. Tunayo ya kuspray, sasa hivi wameleta na zile bomba za kumwagilia nyanya zile. Pigwa puu kama mvua hivi. Tunabadilisha tu aina. Lakini mama alijitengenezea imani ndani ya kwamba sitabaki hapa nilipo, ninakwenda kwingine. Hakuna mtu ambaye anamchochea. Amesema sitabaki, nikienda nikagusa lile pindo ninapona. Hakuna mtu wa kumsukuma nyuma. Kuna mambo ukiamua uko peke yako kitandani yanatokea, yanakuwa kabisa. Ni swala la wewe kuamua. Hapa hakuna msaada ya kwamba kuna mtu atamshikilia ampeleke akamtambulishe kwa Yesu. Mimi nitaenda niguse pindo. Unajua sisi tunasema ngoja nitafute connection kidogo kwanza, nani atakayenipeleka kwa mwalimu? Nitapenya hapo niende. Sasa yani nitapataje ajira mimi kweli? Napataje ajira? Yani sina hata connection, sina hata mtu wa kunisaidia. Ndio mnaanza kuwalemea sasa kina mzee Magaya, kwa ni mkuu wa shule, atuajiri kanisa zima sasa. Hataweza. Kuna imani unaihitaji ili maisha yabadilike. Kwa sababu ukitembelea ya huyu ana muda wake unaisha. Kuna mtu ameniambia vizuri, ameniambia bwana njoo ufanye kazi kwetu. Nikamwambia nikija sasa nitakuwa nakuja kwa sababu wewe upo. Wacha nitengeneze legacy yangu mahali nilipo, ambayo hata kama wote hawapo mimi nitaendelea kusimama. Kuna watu tumekaa kwenye biashara lakini tumekalia upako wa fulani. Ngoja siku aamke kama alivyoamka Yakobo, aseme mimi naenda, ndio unaanza kutoa macho. Vipi tena? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna nguvu inatakiwa izaliwe kutoka ndani. Tukubali kwamba tuhame haya maisha. Kuna vitu vya kawaida tunaviendekeza ambavyo kimsingi vinatugharimu sana sana kuliko tunavyofikiri. Nataka siku hizi 30 tupite tupige hesabu vizuri. Angalia mambo yako kwa undani sana. Utajikuta unayo mamilioni mengi unayapoteza. Omba statement ya M-Pesa ya mwaka jana. Utashangaa kuona pesa iliyopita kwenye simu yako. Alafu umechoka, una kitu. Bwana asifiwe. Tutapita practically kabisa, twende practically tufanye ili tujione tuko wapi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, mama wa watu mara chemichemi ya damu yake ikakauka, miaka 12 ikafutika. Maisha yamekuwa mapya. Nuru mpya imeangaza kwenye yale maisha. Biblia inasema hivi, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Baadaye ndio Yesu anashtuka. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake akamwambia kwamba nguvu zimemtoka. Akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wakamshangaa. Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano walivyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyenigusa? Ni kama walikuwa wanaona mwalimu leo vipi? Ni kuchoka na huduma au kundi lote hili?
Mwenyewe ndani anajua kuna mtu amekuja akiwa na jambo lake. Hajaja kwa namna ya kawaida. Hakuja tu Jumapili ameingia St. Joseph, ibada ya Jumapili tunaimba tu hapa. Amekuja leo akiwa na jambo lake. Sio mimi nimeliitisha. Yaani mimi sio ninayetakiwa kukwambia njoo huko piga magoti hapa uombee jambo lako. Ukisikia ni madhabahu, wewe ndio unatakiwa usogee. Sio mimi ninayetakiwa kukwambia anza kuomba. Ndani umesikia hivyo, unatakiwa uanze kuomba. Kama ingekuwa tunasubiria foleni ya kupangwa huduma, huyu mama asingepona. Kwa sababu Yesu alikuwa atangazi hizo huduma. Alikuwa anatokea tu mara moja ta anapotea. Sio kama sasa hivi mabillboards kibao, vipeperushi kibao, unajua kabisa hii iko St. Joseph nitaenda. Ya zamani haikuwa hivyo. Unashtukia tu hii hapa. Mama akachanganya hesabu zake, akaenda akashika pindo, akajivuta. Mwenyewe mwenye madhabahu yake anajua kwenye buffet la uponyaji kuna chakula kimechotwa. Ndipo anawauliza wanafunzi, wanafunzi hawana habari ya kinachoendelea kwa sababu hawakuwa rohoni. Ona mambo ya ajabu yanatokea. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno. Aliyetenda neno, alitenda alichojisemesha. Nani amefanya alichojiambia? Tunahitaji watu wa namna hii. Nita na wanafanya. Ndipo na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka. Kwa nini alikuwa anaangalia hivi, nani huyu amechota hiki kitu? Ashangaa. Na mama naye anapomwangalia, kwa sababu wana communicate rohoni, naye anaona yeye nimeonekana hapa. Anamuona Kristo katika utukufu wake. Biblia inasema akaingiwa na hofu na kutetemeka. Ndipo akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Ni mimi baba ndio nimekuja, nimegusa hilo pindo. Sasa wanafunzi ndio wanasema hivi kumbe kuna kitu kinaendelea hapa hapa hapa. Katika siku hizi 30 kuna watu watapiga hatua kwenda mbele. Ukijiconnect tu na upako ambao Mungu anawachilia, utapiga hatua kwenda mbele. Asipatikane hata mmoja atakayetembea na Yesu kama bodyguard tuta anaenda. Unajua mabodyguard kanisani upako ukija wadondokaji, na wale wapiga picha na wapiga kinanda wako busy tu na batani hapo, upako unawapita. Piga picha yuko busy tu, wenzake wanaomba, yeye ndo anachukua ta ta. Sasa usije kama mpiga picha. Kile Mungu amepanga kikupate na wewe. Mabadiliko Mungu amekusudia yakukute na wewe kwenye maisha yako. Wengi waligusa lile vazi, lakini walikuwa wanagusa tu, hakuna neno waliweka. Kuna mtu aliweka neno akalitenda lile neno, maisha yakabadilika kabisa. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndipo Yesu anamwambia, binti, imani yako imekuponya. Maisha yake yakawa tofauti kabisa. Na sisi tunatamani tufike hapo mahali. Katika hizi siku 30 tusibaki pale pale tulipokuwa. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haya, nimalizie kwa aya hizi chache. Kumbukumbu la Torati aya ya kwanza, sura ya kwanza aya 6 hadi ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Yaani Mungu mwenyewe hapendi kutuona tuko hapo hapo kila siku. Anasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Alafu anawapa action words. Geukeni, mshike safari yenu. Matendo mnayotakiwa kufanya. Geuka, shika safari yako. Ndio kile anachokifanya Yakobo, anasema lini nitaangalia mambo yangu mwenyewe. Anageuka, anatazama. Tunahitaji hatua hii, kugeuka, kuanza kushika mambo ya maisha yetu. Mungu mwenyewe ameamuru, hapendi kutuona hapo tulipo miaka yote. Jina la Bwana lihimidiwe.
Anasema hivi, na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huo Shefela na Negebu, na pwani pwani nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi. Msikae hapa kana kwamba hamna la kufanya. Natamani ndani ya hizi siku 30 tuwe na vijana ambao wanafanya maamuzi sahihi ya kuanza kukabili maisha yao. Tuwe na watu ambao watasema tunaamua kutoka hapa kwenda mahali pengine. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa sababu uwezo wa kumiliki tumepewa. Uwezo wa kutawala tumepewa. Haleluya. Mungu atujalie hiyo neema, tembee nayo. Simama kwa miguu yako. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu nakuita vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Yesu, Yesu nakuita vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi nakuji, niwezeshe, niwezeshe Mwokozi nakujia. Funika macho yako, weka mkono wako moyoni. Yaangalie maisha yako. Yaangalie namna yalivyo. Angalia mahangaiko ulio nayo. Angalia namna unavyovaa. Angalia namna unavyokula. Angalia namna watoto wako walivyo. Angalia mahali unapolala, angalia sebule yako. Angalia uwanja wako. Angalia vitu vya nyumbani mwako unavyotumia kupika. Kuna mahali unaona bado hapajakaa sawa. Angalia kazi yako. Angalia mapato yako. Iangalie biashara yako. Angalia vizuri mambo yote ya maisha yako. Kuna mahali unahitaji kupiga hatua mbele. Angalia uwanja ulionao hujajenga bado. Angalia mahali ulipoanza ujenzi hujamaliza. Fikiri namna ambavyo shetani ananyang'anya mapato mengi yanayokuja kwako. Angalia ambavyo fedha nyingi zinapotea kwenye mambo ambayo hayana faida kabisa. Mungu yuko kukusaidia. Mungu yuko kukuvusha. Mungu yuko kukutoa kwenye hiyo hali. Tazama madeni ulionayo. Mengine yanakufanya ushindwe kuwasalimia watu. Mengine yanakufanya ushindwe hata kupokea simu.
Mengine yamekusababisha hata useme uongo, yamekufanya ukosane na Mungu kabisa, yamekuharibia heshima katika jamii. Angalia mwenendo na tabia yako kwa mwenzako, namna ulivyo. Iangalia afya yako, kuna mahali unahitaji neema ya Mungu. Sema kwa sauti, Ee Bwana Yesu, ninaufungua moyo wangu, unishike mkono, unisaidie kutoka hapa kuelekea mahali pazuri. Ee Bwana, Ee Bwana, maisha yangu yabadilike, yabadilike, niwe tofauti, niwe tofauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba hatua, ninaomba hatua kuelekea mafanikio, kuelekea ushindi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imetosha, imetosha, imetosha kukaa hapa, imetosha, imetosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaondoka, ninaondoka, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ya Mungu ikushukie, neema ya Mungu ikushukie, neema ya Mungu ikushukie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imefika saa sasa Bwana, tusaidie kwa neema yako, tusaidie kwa neema yako. Tusibaki hapa tulipo, tusibaki hapa tulipo. Popote pale ambapo shetani amefunga, roho za giza zimefunga ya kwamba tusipige hatua, tusipige hatua kwenye maisha ya ndoa, kwenye maisha ya biashara, kwenye afya tulizo nazo, kwenye afya tulizo nazo, popote pale, popote pale, popote pale, popote pale, popote pale, tunakataa, tunakataa, tunakataa kubaki, tunakataa kubaki, tunakataa kubaki, tunakataa kubaki. Tunaomba hatua, tunaomba hatua, tunaomba hatua, tunaomba hatua, tunaomba hatua. Yesu, angalia maisha ya vijana walioko hapa. Yesu, angalia maisha ya vijana walioko hapa. Kuna mahangaiko fulani wameyafanya, wanajikuta wanabaki eneo moja, wamejikuta wanabaki eneo moja. Ninaomba hatua, ninaomba hatua, ninaomba hatua kwa ajili yao, ninaomba hatua kwa ajili yao, ninaomba hatua kwa ajili yao, ninaomba hatua kwa ajili yao. Hiyo neema ya Bwana ipite, hiyo neema ya Bwana ipite, hiyo neema ya Bwana ipite. Ninaomba hatua, ninaomba hatua, ninaomba hatua, ninaomba hatua. Wape hatua nyingine, wape hatua nyingine katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Wamefungwa kwenye mambo ambayo yanawatesa, yanawahangaisha, yanawasumbua. Neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao. Ndani ya siku hizi za mafunzo haya Bwana, tupige hatua kwenda mbele, tupige hatua kwenda mbele, tupige hatua kwenda mbele, tupige hatua kwenda mbele katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo neema yako itembee nasi, hiyo neema yako itembee nasi. Kamata mioyo yao, wabadilishe tena, wabadilishe tena, wabadilishe tena, wabadilishe tena. Wape kujiona kwa upya, wape kujiona kwa upya, wape kujiona kwa upya. Waangalie na kina mama walioko hapa Bwana, walioko hapa Bwana, wawezekano wamekubali ya kwamba hiyo hali walionayo itadumu nao. E Bwana, e Bwana, wape kuona upya, wape kusikia upya, wape kusikia upya. Neema yako ipite kwao, neema yako ipite kwao, neema yako ipite kwao. Maisha yao yabadilike, maisha yao yabadilike, maisha yao yabadilike, maisha yao yabadilike katika jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ponya na kuokoa maisha yao, ponya na kuokoa maisha yao. Neema yako, neema yako, neema yako na iwe juu yao Bwana. Waangalie wa baba Wamezunguka eneo hilo miaka, umesema inatosha kukaa hapo, umesema inatosha kukaa hapo. Oh Bwana, ndani ya siku hizi 30 tunaiomba hekima yako, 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 tunaiomba hiyo neema iwe juu yetu Bwana. Tupige hatua, tutoke, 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 tuelekee ng'ambo nyingine, tuelekee ng'ambo nyingine, tuelekee ng'ambo nyingine, kama ulivyomtoa mtumishi wako Yakobo, ututoe na sisi, kama ulivyotoa Israeli Bwana, ututoe na sisi. Hiyo neema iwe juu yetu Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tusaidie neema yako Yesu, tufunike kwa nguvu yako Bwana, tufunike kwa nguvu yako Bwana, tufunike kwa nguvu yako Bwana. Tufanyie darasa ilikuwa darasa la ukombozi. Komboa kila mmoja Bwana, komboa kila mmoja Bwana, komboa kila mmoja Bwana. Tupe kujisemea maneno ya baraka, tupe kujitamkia njia mpya ya maisha, tupe kujitamkia njia mpya ya maisha katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo neema yako, hiyo neema yako itembee pamoja nasi, itembee pamoja nasi, itembee pamoja nasi. Imetosha miaka ya mahangaiko, imetosha miaka ya kula kwa shida, imetosha miaka ya kuvaa kwa shida, imetosha miaka ya hasara, imetosha, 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 imetosha. Neema yako iwe juu yetu Yesu, neema yako iwe juu yetu Yesu, neema yako iwe juu yetu Yesu. Imetosha hiyo miaka ya mateso, miaka ya machozi, imetosha, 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 imetosha Yesu. Ripashantariama rikurabashantariama masaka. Inatosha Yesu, inatosha Yesu. Wewe umetuandikia kwa sauti yako ya kwamba imekwisha, umetuandikia kwamba imekwisha. Tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema, tunaomba hiyo neema. Imetosha Bwana. Unasema umetuandalia mahali pa kumiliki, umetuandalia mahali pa kutawala. Yesu, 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 Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema. Tupe nuru mpya Bwana, tupe nuru mpya Yesu, tupe nuru mpya Yesu. Hatutabaki tena hapa tulipo, hatutabaki tena hapa tulipo, hatutabaki tena hapa tulipo. Yesu, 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 tusaidie. Neema yako iwe kwetu, neema yako iwe kwetu, neema yako iwe kwetu Yesu, neema yako iwe kwetu, neema yako iwe kwetu Baba, neema yako iwe kwetu Yesu. Tupe hatua nyingine Bwana, tupe hatua nyingine Bwana. Asante Yesu kwa neema yako, asante Yesu kwa neema yako. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Asante Bwana kwa majira haya mapya, asante kwa kutufungulia mlango, asante kwa kukitibua kisima Bwana, ili tupate kupona sisi na watoto wetu, sisi na vijana wetu. Yesu, tunalisifu jina lako, tunalisifu jina lako Mungu wa mbingu na nchi. Tunakutukuza Yesu, tunakutukuza Baba, tunakutukuza Yesu, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako. Neema yako ni kuu Yesu, unatupa hatua mpya, unatupa hatua mpya, unatupa hatua mpya, unatupa hatua mpya. Yesu unaweza. Asante Bwana, asante Yesu kwa neema yako, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, unatosha Yesu, unaweza. Neema yako ni ajabu, neema yako ni ajabu. Yesu, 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 Yesu wastahili. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Yesu wastahili.
Umetukuka sana Yesu. Asante Bwana. Hautamwacha hata mmoja. Kila mmoja utamgusa na kumpa hatua. Hautamwacha hata mmoja. Umeiona taabu yetu, umeona mateso yetu, umeona mahangaiko yetu Yesu. Hutaki tubaki hapa tena, hutaki tubaki hapa tena Yesu. Umeiona aibu yetu, unataka kutuondolea aibu yetu. Mama huyu alitembea miaka 12 akiaibika, alitembea miaka 12 akiwa na msiba moyoni, lakini ukamtua mzigo wake. Umekuja kwetu Yesu, tunakushukuru. Tunasema asante Bwana, tunasema asante Yesu, asante. Unatosha Baba, hakuna kama wewe Mungu wetu. Asante kwa neema yako, asante kwa neema yako Yesu. Astahili.